Tangu la Sunday. Yeah, so many of you complained, lakini sasa time ndio iliisha na ikabidi lazima huo ushuhuda tungeumalizia hapo. Ushuhuda wake Bi Lilian Blessed, na ni ushuhuda ambao kwa kweli una mambo mengi ndani. Mambo gani? Ikafanyika mambo tu katika kanisa ambalo alikuwa anashiriki, na basi akaonekana kwamba sasa mambo yamekuwa ni vibaya, na akafeel kwamba ako very justified because kama vile ambavyo alivyokueleza last week ni kwamba mtumishi wa Mungu akafanya jambo ambalo likamuudhi, and because of that akaanza kuongea mambo mengi, naye huyu mtumishi mara kwa mara anajaribu kumtumia na jumbe, unaendelea vipi, nini nini, lakini yeye anamtusi, anafanya nini. Ikafika na mahali things started going south, akaanza kuona ya kwamba things are getting crazy. Ikafika mpaka na mahali sasa mpaka na mwili wake ukaanza mambo mambo. Do you remember akituambia ile siku wakati ambapo yuko kwake nyumbani, then all of a sudden baridi, then kidogo kidogo joto? Hii si tega sikio, this is uhalisia. Then akasikia sauti ambayo ilimuuliza, na wewe mbona ulinena yasiyofaa kuhusu mtumishi wa Mungu? Hey, Lilian.
Yes.
Of course, last Sunday hatungemaliza. Lakini sasa ninaamini now that we have like 28 minutes zetu tu. Now ninajua katikati ya hizo dakika takriban 28 tutaweza kujua what happened. So the voice spoke to you. Na ukaisikia kabisa kwa masikio yako haya ya nje haya.
Na nikaisikia kabisa. Yeah.
Now ulimjibu ama ulisema nini?
Sikujibu.
Na ulijua ni nani?
Sikujua ni nani. So vile nilisikia hiyo sauti nikaanza kujiuliza, kwa sababu sikuwa najua ni mtumishi gani huyu niliongea kumhusu vibaya.
Hata umesahau?
Yeah, sikuwa nakumbuka kabisa. Yes. So nikasikia another voice tena. Katika hiyo hali, yes.
Sasa hiyo hiyo.
Katika hiyo hali ya kufikiria ni mtumishi mgani huyu, hiyo sura yake ikakuja ya huyo mchungaji.
We. So unakumbushwa cha nguvu.
So yes, ya nikakumbushwa, nikamuona ni kama vile unaweza kuwa unaona mtu amesimama mbele yako.
Ehe.
So nilipomuona tena, the same voice ikaniambia Psalms 105 verse 15, na nikatoka, nikaamka sasa, nikashtuka, nikaamka. So nilipoamka nikachukua Biblia nikasoma Psalms 105 verse 15. Wacha tu tusome.
Tusome.
Yes.
Huh?
Yeah. It says, saying, "Touch not mine anointed and do my prophets no harm." Sasa hiyo ndio nilisoma, nikasoma. So wakati nilisoma, mwili sasa umerudi unaniuma kabisa, ninaishiwa nguvu kabisa. So nikajiuliza, touch not, kwani huyu mtumishi mi nilimguza aje? And you know, acha nikwambie, judgment, God will not judge you outside the Bible.
It is as per his word.
Yes, as per his word. So nikakumbushwa about nikarudishwa kwa Genesis chapter 9 about some nani, this man called Noah and his sons. Nikaanza kukumbushwa hiyo scripture, nikaanza kurudi hapo nikasoma vile the son of Noah alipata baba yake akiwa uchi, akatoka akaenda kuambia wengine. Wakati baba yake aliamka akitoka kwa pombe yenye alikuwa amekunywa,
Alimlaani.
alimlaani the son. And the thing was that yani the Holy Spirit was just speaking to me. Ni kama sasa tumekaa hivi vile tumekaa naye tunaongea hivi, nasikia tu ananiongelesha, ni kama ananiambia vile huyu kijana alilaaniwa, na what the thing he said was true. Si ilikuwa ni ukweli? Yes, hakudanganya.
We.
Sasa nikaanza kutubu hapo. Wakati nilijua hivyo, nikaanza nikajua kumbe nilifanya And I tell you, Pastor Gitahi warned me.
Makosa.
My friend also warned me.
Yeah, very strongly.
Yes, very strongly.
Wachana na hayo maneno.
So nikaanza kuregret. Kwa nini sikusikia, niliendelea kuongea. So nikaanza kulia nikitubu. Sasa wakati nilitubu nikasikia mwili umepoa kidogo.
Ndio.
Kulikuwa hapo na kauji nikakunywa. Sasa kukunywa nikalala tena. Sasa wakati nilipolala sasa mwili ukazidi kuniuma kabisa. And then nikawa nikijaribu kuamka kukaa, siezi nikakaa hivi. Nina shingo ikawa iko inaangalia chini. Sasa ule mama jirani akanipigia simu. Kupiga simu nikishika kuongea akaona siezi. Alikuwa bado kazini, akakimbia akakuja. Kukuja akapata sijiwezi kabisa sasa. Akanibeba akanipeleka hospitali.
Yeah.
But let me tell you, when you die in sin, it is painful and you will know you are dying. Mimi nilijua vizuri. Unaona hapa. Hapa nilikuwa nasikia hapa ni kama imevunjika. So hii kichwa siwezi nikainua. Iko hivi chini. And then ninaogopa kuangalia mtu, siwezi angalia macho ya mtu. Macho yangu na ya huyo mama haingekutana ama na ya mtu yoyote. Yaani hutaki mtu akuangalie macho. In that, yani mtu akikuangalia akili yako inakwambia huyu mtu amejua ninakufa. Yes, na hautaki watu wajue unakufa. So that is what was happening to me. Akanipeleka tu hospitali, tukaenda. Wai kufika hospitali, kwenda kupimwa, daktari anasema niko na pneumonia, niko na bronchitis, niko na malaria, niko na ulcers, niko na lower blood sugar, sina damu kwa mwili, mwili ulikuwa umeshatani, hakuna damu. So ikabidi nikuwe admitted.
Anasema guesswork kama anasema after amekufanyia vipimo.
Not guesswork, after ameshapima.
Anapata you have all those problems.
Yeah. Yes.
Really?
Yeah. I have all those problems. Sasa nikakuwa admitted. Sasa wakati niliadmitiwa, si mama akaniacha hospitali.
Yeah.
Aliponiacha sasa sikuwa najiweza. Kesho yake asubuhi ndio nilipata nguvu ya kutumia pastor simu, message Pastor Gitahi. Kamwambia niko hospitali aniombee. So wakati nilimwambia hivyo, naye mtoto alikuwa mgonjwa, akatuma the following day youth wakakuja hospitali kuniona. At least nikawa nasikia vizuri. Nilianza kusikia vizuri tu sasa. The morning naendelea kupata madawa, ninasikia vizuri, nasikia vizuri. Lakini ilipofika siku ya tano, ninajaribu kupeleka.
Yeah. Ukiwa pale hospitalini bado.
Yes, nikiwa hospitalini sasa.
Yeah.
The fifth day niliamka kama niko sawa.
Hapo kwanza nikuulize swali. Ushakumbushwa what you did by the Holy Spirit, I believe, right? Did you ever make an effort ya ku reach out?
What was in my heart, nilikuwa nasema nikitoka hospitali.
Oh,
Yes, nilikuwa na hiyo urge kabisa, nasema nikitoka tu hivi hospitali ninaenda kutafuta huyo pastor.
So this is the fifth day.
Yeah.
Ehe.
Now the fifth day nimeamka nasikia vizuri. Daktari amekuja amesema sasa niko sawa, you'll be discharged the following day. It was in the morning wakikuja round.
Yeah.
So nikatoka. Na pale hospitali tulikuwa tumebaki watu wawili kwa ward.
Wawili. Ndio.
Wengine wamepona wote wameenda.
Yeah.
So vile mimi nilitoka nje nikatembea, nikatembea, nilikuwa hapo Diwopa Hospital hapa Kayole. Nikakaa nje, ikifika kitu saa 9 nikarudi ndani. Kurudi ndani nikapata ule mama tulimebaki na yeye kwa hospitali ako hali mbaya kabisa. Akaniita. Aliponiita akaniambia, Lilian, kwa nini watu wamekuja hapa na wote wamepona, sisi ndio tumebaki? Kama tuko na dhambi, si tutubu, Mungu atusamehe, tutoke hapo hospitali.
Yeah.
Nikasema enyewe tunafaa kutubu. Akaniuliza, lakini we unaona kama tutakufa? Nikamwambia hapana, mi sioni kama tutakufa.
Yeah.
So we prayed together, ile tu ya kuomba tunatubu.
Yeah.
Tukishamaliza tu nikitoka tu hapo hivyo nikirudi tu hivi kwa kitanda, yani baridi ilikuja ni kama fresh, kama ya siku ile.
Kama ya siku ile.
Nikaanza kutetemeka, mwili ikaanza kuniuma, na sasa ugonjwa ilinirudia more Yani ilikuwa severe kuliko vile nilikuja.
Than it was, yeah.
Nikaanza kuexperience pain kuliko vile nilikuwa. Nikawa siwezi jipindua pale kwa kitanda nimelala. Huyu mama naye mahali yako pia anaenda choo kwa kitanda, anajikojolea pale. Nikijaribu kumwangalia naona anajiuma ulimi, anang'ang'ana. My friend, I tell you, when you die in sin, kama umeokoka, let me tell you, okoka na usimame vizuri na Mungu.
Na usimame vizuri.
Don't desire to die in sin, it is painful. Ule mama alikuwa anapigana, kifika 6 that woman died.
Hey.
Akakufa. And pale Diopa, Yes, kaomba msamaha, but she died.
But sasa si muliomba na mkaomba msamaha?
So wakati alikufa, watu wake walikuwa, si ilikuwa jioni, watu wakuwa wamekuja kumtembelea, wakamtoa. Pale Diopa hakuna mochari. So nilisikia wakisema wanampeleka Kijabe. Wakatoka wakaenda, nikabaki peke yangu. Sasa vile nilivyobaki peke yangu pale, vile huyu mama alikufa, wakishamtoa, uoga ikaniingia kabisa. Mimi nikajua sasa I am dying, hakuna kutoka. Nilijua ninakufa. So pale nilikuwa nimelala, mwili unaniuma, ninalia. So ile kitu niliona pale kwa kitanda vile nimelala sasa, nimeishiwa nguvu kabisa, niliona ushers wa church wengi wamenizunguka na wamebeba hizi offering baskets.
But they are not there.
But they are not there.
Ni kuona tu unaona.
Yeah, ni kuona naona now, now it is in the spirit.
Okay, all right.
Secondly, niliona the ladies wenye nimekuwa nikishuka, nikitengeneza, I was a makeup artist and all that. Naona ni kama wamejaa mahali niko na wananilazimisha niwashuke, niwatengeneze, niwapake cutex, niwapake makeup and all that. Sasa ninashindwa, kwa nini vitu kama hizi zina happen? Ninalia, ninajaribu, unajua najaribu kuresist, but siwezi nikaresist. Sasa ninalia, naambia Mungu, naimbia Mungu, so naambia tu Mungu anisamehe. But I knew, nilijua vizuri nakufa. So ninalilia Yesu, ninamwambia anisamehe tu, nisiende kuzimu. Sasa ninalia and there is this song, hii wimbo kuna mtu aliimba akasema, "Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama."
Anaitwa Yes, huyo.
Yes. Yeah. I was singing that song.
Anaitwa nani huyo? Nimemsahau jina.
But singeweza kutamka. I was just singing in the spirit. Ile ya kunyamaza.
William Yilima.
Sasa ni machozi tu ndio ilikuwa inamwagika. And then sasa nikaanza kufikiria ninakufa, yes, I'm dying. Sasa mtoto wangu atabaki aje? Ataishi na nani? My family hakuna mtu ameokoka. Sasa na siwezi taka mtoto wangu aishi maisha yenye si ya kanisa. That was my desire. So nikafikiria nao, sasa ilikuwa inaelekea saa 3. Nikasema sasa nichukue simu nipigie my sister nimwambie yeye akae na huyo mtoto. Anaishi Eldoret.
So hata umeanza kudelegate duties.
Yes. So nikijaribu kumpigia hivi simu, nilipiga akareceive, but sikuweza kuongea. Okay, baadaye yeye aliniambia alisikia tu nikiscream, hakujua hata ni nini iliendelea mpaka akakata simu.
Ah, anakuja kukuona though for those.
Alikuwa Eldoret.
Okay, all right,
Alikuwa anaishi Eldoret, ndio kwenye anaishi hata sasa.
So you tried it, you couldn't be able to talk.
I couldn't be able to talk. Sasa ni kulia nalia tu. So wakati nilishindwa, nikiendelea kulia, nikaona watu wamekuja watatu. Creatures, I can say creatures, not human beings. They were very tall, alafu walikuwa weusi na manguo meusi na makucha hii ya mikono ilikuwa mrefu. Sasa vile walikuja, nikaona kama wamekuja na wameshika roho yangu, wanaivuta, wanang'oa, ni kama wanang'oa itoke. Sasa hapo ndio nilisikia uchungu. That was now the real pain. Nasikia uchungu, ninalia.
Like physical pain.
Yes, the physical pain now. And I am in the ward alone.
So when all this is happening, it is like sasa you're sleeping.
No, you are not sleeping, unang'ang'ana. You are fighting.
But uko mahali pabaya kabisa.
Yes, niko mahali pabaya kabisa.
Mtu mwenye ako sawa akikuangalia anaona wewe ni mgonjwa tu.
Yes.
Lakini wewe you are fighting kwenye uko.
Yeah. Mahali niko nina fight. Nina fight.
Amekuja.
Yes. And they were laughing. Wananichekelea. Sasa sielewi kwa nini ushers wamenizunguka.
Sielewi kwa nini these ladies wenye nimekuwa nikitengeneza manywele and all that wamenizunguka.
wako hapa
Sijui hiyo mambo ni kwa nini. And these three people sijui ni kwa nini wanaivuta hii roho yangu kabisa. Naona ni roho yako wameshika wanaivuta. So ninalia, ninalilia mtoto. And then nikasikia sauti ikaongea, audible voice sasa tofauti, ikaniambia, "Stop crying for your child, but cry for your soul." So wakati nilisikia "Stop crying for your child, cry for your soul," nikawa na hopes. Nikajua yes, I am dying, but now I have to cry for my soul to enter into heaven. Sasa nikaanza kuomba in the spirit, nalia, naambia Yesu anisamehe, asikubali niende kuzimu. Yesu asikubali niende kuzimu. Hiyo ndio ilikuwa my cry, and it was, I tell you, the death of a sinful person is painful. Ile uchungu unasikia ya kifo cha mwenye dhambi. Sasa hawa watu niliona sasa ile roho ni kama wameing'oa, wametoa, and then nikaona ni mwili unatoka. Yaani mwili unatoka unagawanyika, unakuwa mara mbili. Sasa mwili mwingine unabaki kwa kitanda, umelala, and then huu mwili mwingine ukapanda juu, na nikipanda juu niko kwa katikati ya hawa watu. Sasa wananifuruta, wananifinya, wananivuta huku, mwingine ananivuta huku, mwingine ananivuta huku, sijui wananipeleka wapi. And then hapa juu kwenye nilikuwa kukakuwa ni giza kabisa. Yaani tuko in total darkness. But in this darkness ninawaona vizuri. Na ninalilia Yesu, naambia Yesu tu usikubali niende kuzimu, nitoe tu kwa mikono ya hawa watu. So light ilikuja, ilitoka juu, kamwangaza kadogo tu. Kale kamwangaza vile nilikaona, akili yangu ikaniambia nifuate hiyo mwangaza, na nikaona nimetoka kwa mikono ya hawa watu, nimeingia kwa mwangaza. Maumivu ikaisha kwa mwili, nikasikia sasa niko na amani. Sasa sisikii kuumia kabisa. So kule kwenye mwangaza ulinipeleka, nikapata niko mahali panakaa a very green land, miti green, nyasi green, alafu flowers. Na hizi flowers zinaimba, they were singing praises, but the type of praises walikuwa maua zinaimba, siwezi nikaimba.
Understand, yeah.
Yeah, okay. I understand by that time.
Uko.
I could understand.
But right now you can't really like.
Yes. I cannot speak the words they were speaking.
Hey, hii time inakimbia Inaenda wapi? Ehe.
Sasa maua inaimba, miti, nyasi, alafu ni kama uwanja kubwa wenye hauna mwisho, and it is so beautiful and glorious. Sasa ninashindwa huku ni wapi, sielewi niko wapi. Sasa kuangalia hivi mbele, nikaona a very big building, ni kama nyumba imejengwa na dhahabu. Kuangalia hivi nikaona mlango, hapo kwa mlango nikaona malaika wawili wamesimama, mmoja huku, mmoja huku.
So you were able to know they were angels?
Yes, I was able to know they were angels according to how they walikuwa wamevaa na walikuwa na mabawa. Kajua hawa ni malaika. And nikawa tu niko na amani. Sasa nikasema wacha niende niwaulize hapa ni wapi. Haya, nikaenda. Kufika pale hata sikuuliza. Ule malaika mmoja alikuja akanipea kiti nikakaa. Nikaona juu there is a supernatural being. Sasa ule mtu alikuwa na utukufu mwingine tofauti. And then he was dressed in a very long white robe. Yani ni white ingine siwezi explain. It was so glorious, lakini mwenyewe siwezi nikamuona juu ako juu, so nikijaribu kuangalia hivi juu, ile utukufu inanipiga macho, ninarudi naangalia chini. So akaambia a certain man of God, huyu Lilian ni mgonjwa, fungu lake la kumi liko wapi? So alipomuuliza fungu lake la kumi liko wapi, nikakumbuka the ushers now with the offering baskets. Kwa ile offering basket kaona ametoa a certain amount of money akampatia, and that person akafungua kitabu akahesabu kwanza. Alipomaliza kuhesabu akaangalia kwa kitabu akamwambia, this is not enough, hii haiwezi ikamkomboa, amezungukwa na miungu na mharibifu. So akamwambia this is three quarter, a quarter iko wapi? Akasema a quarter Lilian hakunipea. So huyu mtu akanipatia kitabu ya Malachi, Chapter 3 verse 10. Nikasoma. So niliposoma, "Bring all your tithes into my storehouse so that there may be meat in mine house. Bring all." Alafu hii ya "bring all your tithes into my storehouse" ilikuwa imeandikwa in capital letters and it was in red. So nikaanza kufikiria ni wapi nimewahi peleka tithe. Sasa akili inafikiria, akili ikifikiria hivi, nikakumbuka kuna kanisa niliwahi enda na nilikuwa na 700, ilikuwa fungu la 10, nikatoa kwa hiyo kanisa. Wakati nilifikiria hivyo, nikarudishwa back, nikaonyeshwa hapa duniani hapa, na nikaona vizuri huyo pastor ako pale na Ambassador Hotel town in Nairobi. Ako pale Ambassador Hotel, akachukua pesa from the offering basket, akanunua chips, akanunua kuku, akakula. Alipomaliza kukula, akachukua yenye imebaki, akaweka credit kwa simu. Ikaisha hivyo. Nikarudishwa back to Malachi 3:10 tena, nikaisoma 3:10 to 12. Nilipo ona hivyo, nikasoma. Sasa unajua, ninakumbuka ni wapi nimewahi toa tithe. Sifikirii, ninaangalia, sioni. Suddenly ile voice, ule mtu akaongea sasa with a voice, not now the scripture. Akaniambia, "Bring all the tithes into my storehouse." And then ile mwangaza ikapotea, ule uwepo ukaondoka, nikabaki into darkness. Nikaona sasa tena ni giza. Nikasimama. So niliposimama, ile maumivu ikarudi kwa mwili na sasa ilikuwa inaniuma zaidi. So maumivu iliporudi kwa mwili, nikasikia ninaumwa, nikaanza kulia. Upepo ilikuja, ni kama hii upepo huwa inazunguka. So nilipoona ile upepo, nikasema nikimbie. Kitaka kukimbia, niliinua tu hivi mguu moja, nikateremka chini. So nilipoenda chini, nilijipata mahali nimeenda within no minute, it's like a wilderness. Mahali pamekauka. Hakuna chochote kinaendelea. Unlike the other side, there were flowers, there were angels, I could see the brightness. Kule kulikuwa dark na ni kama niko chini, vile nimeteremka chini. And then nikasikia ni kama watu wanalia huko chini, watu wanapiga nduru, ni kama watu wanapigana. So nashindwa kuelewa watu wanalia wako wapi. So nikiangalia hivi chini, niliona tena another building down, very big and very black. And then hii building siko chini, ikakuja hivi juu kama lift. So ilipokuja hivi juu kama lift, tukaangaliana hivi, nikaona tena it's not a building, it looks like a human being. Inakaa mwanamke. It looks like a woman. And then the gate, mlango ya hiyo nyumba inakaa mdomo ya mwanadamu kabisa. So ikafunguka, inafunguliwa hivi. So ilipofunguka hivi, ile kitu niliona ni moto. Sasa nikaona moto, nikajua nimekuja kuzimu. Sasa nikaanza kulia na watu wamejaa ndani, watu wanalia, moto unawaka, unawaka, unabadilika blue, unabadilika red, unabadilika orange. Watu wako ndani wanalia, mimi nimesimama hapo. Sasa mi nalia tu, bado nimestick na Yesu asikubali Niingie huko.
uingie huko.
Niingie huko. Vile imefunguliwa hapa hivi, kulikuwa na tofauti. Kuna the left side, kuna the right side. And in the left side watu wako tu ni kama hall moja. But on the right side nilijua ni watu waliokoka na wakatenda dhambi after salvation na hawakutubu. Ndio walikuwa on the right side. So wako into circles, yani wamewekwa in circles, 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 different circles according to the sin somebody committed. But ni watu walikuwa wameokoka. Sasa hawa wenye wako on the left wanalia, wako kwa moto, lakini wanawacheka. Wanachekelea
hawa wenye walikuwa wameokoka, alafu kisha baadaye wakarudi nyuma.
Bado wakarudi nyuma.
Ndio.
So these ones, hawa wakilia wako sawa, and the cry is only Wote wanalia wakisema Yesu awasamehe. Hii kutubu yenye watu wanakataanga, wakiambiwa watubu wanakataa. Kuzimu wanatubu without hope. So hawa wametulia, but hawa wenye wako on the right wanalia wakitafuta njia ya kutoka.
Ya kutoka.
Yes. So wakiona, wakati waliniona, unaona kabisa mtu anataka, anabeg umsaidie atoke. Na mi pia hapa siwezi.
Huwezi.
And then wakati hiyo ilifunguka kitu, wanyama walitoka kule ndani, wanyama wa msituni, all sorts of wild animals. Walitoka wakakuja wakanizunguka. Huu mwili ulikuwa umejaa madudu, ni kama malizards zimenijaa mwili. Kule kwa moto wale watu wanalia, mapepo zinawatocha na zinasalimiana high five. Hizi wanyama wamenizunguka wanasalimiana high five. Na scripture, unaona scripture inakuja ya Biblia, but ile scripture inatani inakuwa ni kama syringe. Unajua syringe imewekwa dawa nataka kudungwa. So ni kama ninadungwa na ikiingia ninasikia uchungu. Ninalia. Watu wako kanisa wameokoka, lakini kuna vitu zitawafanya wakose mbingu.
Now how did you come back?
Hapo nikiendelea kuona, I saw a man of God came. Niliona pastor akiwa nje sasa. Na alikuwa amevaa a red t-shirt imeandikwa repentance is a must. Sasa nikianza kutubu. Sasa ile kutubu ninakumbuka I slandered the man of God hizo zote. Ninatubu. Ninakumbuka tithe. Sikuwa napeana. Tithe sikuwa nalipa fungu la kumi kamilifu.
You were not a tither at all.
I was not a tither. In fact, ukisoma the Bible tells you you are a robber.
How did you come back?
So Finally wakati sasa nilitubu, repentance is a must, wakati ndio nikaanza kutubu.
Maybe in a minute, yeah.
Wakati nilianza kutubu mwangaza ulikuja tu. The light came, na hiyo light ndio ilikuja ikanibeba na ikanirudisha. So wakati ilinirudisha nikifika pale hivi hospitali, ninaona mwili wangu umelala pale, ninaona mwili mwingine umesimama, najaribu kujiangalia. So nikienda nataka kushika ule mwili, nilijipata nimeingia, nimerudi kwa mwili.
And then now ukaamka, you found yourself.
No, hata haikuwa ni kuamka ati unaamka na nguvu. Ni hapo tu mahali nimelala. Although nilisikia kuna nguvu, nilifeel na nikasikia ni kama kulikuwa na mgurumo fulani wenye sikuelewa.
Na utakuja kupata nafuu after how long?
After 15 days.
After 15 days.
Yes.
And that's how now your life's changed.
Yeah.
Did you ever reach out to that pastor?
Yes, I did.
And you
That was the first thing after nimetoka hospitali. Yeah.
And you started being faithful to God.
Yes.
In those things that you thought otherwise they didn't really mean a lot.
Yeah.
And God healed you.
God healed me. In fact, my healing was just another testimony. Yeah.
Aye. That's what. Hey.
Yeah.
Unfortunately, time is not together with us. Oh my God. Hey, mpaka nikasweat. Mtazamaji, Lilian Blessed. Okay. Amekueleza kile ambacho ameweza kukueleza katika majuma hayo mawili. Na sasa sitaki kukuambia mambo mengi. Now it's up to you kujua umepitia njia gani. You know the things that you do. Si unajijua tu, ninajijua, unajijua. Wewe unajua kama umesimama vizuri ama una. Otherwise, based on what you have heard with your ears, hell is not a good place. Heaven is a very peaceful place. But for you to be there, njia ni nyembamba, Kamete is my name. Hadi wakati mwingine, kwa heri.